Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa moja kwa moja kutoka hapa Seminari Segerea. Kwa kuanzia, tutajifunza kwa undani mada ya familia kwa upana, kwa mapana yake. Kwanza tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, Malkia wa Familia, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja ya Kagera, mimi ni Frateri Dismas Mwombeki, mwaka wa kwanza wa teolojia, seminari ya Segerea, kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Karibu kwenye kipindi chetu kinachohusu masuala ya familia. Ikiwa leo tutaona ni kwa namna gani familia zetu zinampa Mwenyezi Mungu kipaumbele au nafasi ya Mungu katika familia zetu, maisha ya kiimani kwa ujumla. Ndugu zangu, kabla ya kuendelea tuangalie maana ya familia. Nini maana ya familia? Katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2201 inasema familia ni jumuiya ya watu wa ndoa ambayo huanzishwa kwa ukubaliano wa mume na mke. Ndoa na familia zimepangwa kwa manufaa ya mume na mke na kwa ajili ya uzazi na malezi ya watoto. Mapendo ya mume na mke na uzazi wa watoto huanzisha kati ya watu wa familia moja uhusiano wa pekee na uwajibikaji wa kwanza. Mwanamume na mwanamke walioungana katika ndoa pamoja na watoto wao wanafanya familia. Taasisi hii ni ya kwanza kutambuliwa na mamlaka zote zilizo na wajibu wa kuitambua. Hiyo ni Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2202. Kwenye mada yetu ya leo tutaongelea taasisi hii ambayo ni familia, ambayo kwa namna ya pekee inatambuliwa na mamlaka, yaani Kanisa Katoliki. Ndugu msikilizaji, tunaweza kuhisi kwamba familia fulani inampa Mungu nafasi au inampa kipaumbele kulingana na mahusiano mazuri ya familia hiyo na watu wengine katika jamii. Mwenyezi Mungu ndiye msingi wa familia ya Kikristo, maana ndiye mwenye kuianzisha na kuidumisha familia hiyo. Hivyo Mungu anapaswa kuwa nguzo kuu ya msingi katika maisha ya familia, na ndiyo maana familia huanza rasmi kisakramenti kwa ndoa takatifu. Katika familia, Kama tunavyohangaikia mahitaji mengine kama vile ya chakula, mavazi, ya kujenga nyumba, vyombo vya ndani. Halikadhalika tunapaswa kuweka jitihada ili na maisha ya kiroho ndani ya familia kuyapa nafasi yake kupitia kuzaa watoto na kuwarithisha imani, kukumbushana wajibu wetu kwa Mungu na kanisa, kusoma pamoja na kutafakari neno la Mungu, pamoja na kufundisha katekisimu kwa watoto. Mpendwa msikilizaji, kuna dalili fulani zinaonekana kwa baadhi ya familia zetu na mpaka tunashawishika kusema kwamba labda Mwenyezi Mungu anaipendelea familia hiyo. Mara nyingine pia kuna familia nyingine tunaweza tukaona matendo yao tukasema labda hawa Mwenyezi Mungu amewasahau, hawa wamesahauliwa na Mwenyezi Mungu. Wengine tunaweza kusema kwamba familia tajiri ndio imebarikiwa zaidi kuliko nyingine. Kumbe Mungu, wanaomtegemea Mungu katika kila kitu anawapa kila mahitaji yao. Familia inayompa Mungu nafasi ya kwanza ina viashiria vingi, na hapa nitaelezea baadhi ya viashiria vinavyoonekana wazi katika familia. Kiashiria cha kwanza ni moyo wa sala. Sala ndani ya familia ina maana kubwa sana na ni muhimu sana. Tunaalikwa kusali daima tukitambua kwamba Mungu ndiye muumbaji wetu na mpaji wa kila kitu. Familia yenye moyo wa sala inaonekana katika ushiriki wake katika mikutano ya sala kwenye jumuiya ndogo ndogo, kigangoni au parokiani. Mara nyingi wanafamilia kama hawa hawakosi kwenye matukio yoyote ya sala kama vile rozari kwenye mizunguko ya familia, misa za Dominika na ibada mbalimbali. Kusali ndilo jukumu la kwanza kabisa, na tukisali ndo maana ya kumpa Mungu kipaumbele. Kabla ya kuanza kazi yoyote au kufanya kitu chochote, tunapaswa kusali kwanza. Hili linatufanya tukumbuke na tutambue kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi lolote, hivyo hatuna budi kumwomba yeye kwanza. Sala ni nguzo muhimu sana katika maisha ya familia na jumuiya kwa ujumla. Kuna matunda fulani yataonekana kwa nje, lakini yanatokana na kuwa na moyo wa sala. La kwanza ni heshima au adabu. Familia inayomcha Mungu inaweza kutambulikana kuwa na heshima na adabu kati yao wenyewe, yaani ndani ya familia, na pia heshima kwa watu wengine, majirani, wazazi, wazee na watu wengine katika jamii. Kingine ni maadili ya kidini. Watu wanaweza kujitahidi kuishi kwa maadili mema, lakini wakisukumwa na moyo wa sala ambao unaanzia ndani ya familia. Wanaweza kujitahidi kuishi kulingana na mafundisho ya Kanisa Katoliki, kama vile kuepuka mambo maovu na kuendeleza mema katika maisha yao ya kila siku. Kwa ujumla, familia inayomcha Mungu inaweza kuonekana kwa jinsi wanavyoshirikiana, kuheshimiana, kuonyesha upendo na kujitolea katika ibada na maisha yao ya kila siku kulingana na imani na mafundisho ya Kikristo. Familia inayosali daima huishi vizuri. Kiashiria kingine cha pili ni upendo. Upendo sio kitu cha kushikika, yaani uwezo ukashika upendo, lakini unaweza ukatambulika kutokana na matendo ya nje au dhamiri ambazo na pia zinaonekana kutokana na maisha au mahusiano ya wanafamilia hao wenyewe, lakini na watu wengine pia. Familia inayompa Mungu nafasi inatambulika kwa maisha yao na mahusiano baina yao na watu wengine. Ndugu zangu, kupendana sio jambo la hiari. Kupendana ni amri ya Mungu. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 34 hadi 40, nasikia Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa, wale Masadukayo walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona kutokana na hii Injili ya Mathayo kwamba kupenda sio jambo la kuchagua. Tunaamrishwa kupenda. Kwanza kumpenda Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo amri ya kwanza na iliyo kuu. Lakini na ya pili tumeona inafanana nayo, ambayo ni kumpenda jirani yako. Ndugu zangu, kwenye familia tunajua kuna baba, mama na watoto. Hivyo tunaalikwa kumpenda kila mmoja katika familia. Kama ni baba, unampenda mke wako, unawapenda watoto wako. Kwa mama vile vile unampenda mme wako, unawapenda na watoto. Na watoto pia wanampenda mama, wanampenda pia baba, lakini pia wanapendana wao kwa wao. Kwa kweli tumeona Injili inasema ni amri. Tusije tukawa wabaguzi, tunampenda mama zaidi labda kuliko baba, au tunampenda baba zaidi kuliko mama, au wewe mzazi unampenda mtoto wako fulani kuliko wengine. Kwa kweli tunapashwa kuwapenda watoto wote sawa na kila mmoja katika familia. Katika familia zetu inawezekana kuna baadhi ya ndugu wanachukiana, hawaelewani, wanagombana, wanashtakiana na wanatendeana mambo ya ajabu. Hii ni kwa sababu wamekosa upendo kati yao. Watu wanaopendana, wanaoelewana, hata kama wakikoseana, wanachukuliana kidugu, wanarudiana na maisha yanaendelea. Bahati mbaya ni pale mtu anapomchukia ndugu yake kwa sababu ya wivu kuwa amefanikiwa katika jambo fulani. Hali hii ni ya hatari sana. Kwa nini uchukie mafanikio ya ndugu yako? Mara nyingi watu kama hao hawafanikiwi pia, kwa sababu kila muda anafikiria ndugu yake ataanguka lini, au atapata hasara gani, au mafanikio yake yataisha lini. Unachukia na mwenyewe hafanikiwi kwa sababu anafikiria mabaya juu ya mafanikio ya mwenzake au ya ndugu yake. Lakini pia kwa upande mwingine kuna wale wanaofanikiwa wakawatenga ndugu zao, hawawajali, wanawadharau, wanawatukana. Hilo pia sio jambo zuri hata kidogo. Unapofanikiwa wainue wengine katika familia. Unapopata elimu bora wainue wadogo zako. Unapopata elimu fulani wafundishe kwenye familia yako. Kama wewe ni babu umepata elimu fulani, Mfundishe mke wako, wafundishe watoto wako. Na kwa mama pia unaweza ukagundua kitu fulani kwa manufaa ya familia. Kwa hiyo unaalikwa kuwafundisha, kumfundisha mme wako, kuwafundisha watoto wako kwa upendo. Ndugu zangu, amri kuu ya mapendo inatuamrisha kumpenda jirani kama nafsi zetu. Hivyo hatuna budi kuwapenda watu wote kwa ngazi ya familia, lakini pia huu upendo utasambazwa hata kwa majirani zetu. Lakini pia kuna kiashiria kingine cha kumpa Mwenyezi Mungu kipaumbele ambacho ni cha tatu, ni amani. Kuwa na amani ya moyoni muda wote, muda wote, yani kuna kaugumu fulani. Wengine wanakuwa na mawazo mbalimbali mengi yanayohusu familia. Je, watoto watakula nini? Tutajengaje nyumba? Tutaishije? Watoto watasomaje? Kesho itakuwaje? Au deni tutalipaje? Au tufanye biashara gani? Na maswali mengine kama hayo. Maswali haya yanaonyesha kwamba hakuna amani moyoni. Hata wale ambao wanaonekana kuwa ni matajiri au hali ya familia yao ni nzuri, pia wana maswali ambayo yanawakosesha amani. Mtu akiwa na mali nyingi anajiuliza, sasa hizi mali nitampa nani? Au nitazilindaje? Anakosa amani. Anakosa amani. Hii ni kwa sababu tunakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, au watu wanaokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hata kama kuna shida fulani, kuna changamoto, wanajua Mwenyezi Mungu ndiye atakayetatua. Lakini ndugu zangu, muda mwingine amani inaondolewa na hasira, kuwa na hasira. Nasema hasira ni hamu ya kulipa kisasi. Hii iko kwenye Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2302. Yaani kutamani kisasi ili kumfanyia uovu mwingine ambaye anastahili kuadhibiwa si halali, bali kudai malipo ili kusahihisha vilema na kushikiza haki kwa kunasifiwa. Hasira inapofikia kiwango cha kutamani kwa makusudi kumuua au kumjeruhi jirani au mwanafamilia vibaya, ni kinyume kabisa cha mapendo, ni dhambi ya mauti. Bwana anasema kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Amani ya duniani ni sura na tunda la amani ya Kristo, Kristo ambaye ni mkuu wa amani ya kimaisha. Inapatikana kitabu cha Isaya sura ya 32 aya 17. Kwa damu ya Yesu msalabani ameharibu ndani yake uadui, amewapatanisha watu na Mungu na amelifanya kanisa lake kuwa sakramenti ya umoja wa ubinadamu na umoja wake na Mungu. Yeye ndiye amani yetu. Muda mwingine wanafamilia wanaweza kukoseana hapa na pale, lakini tunafanya nini baada ya kutofautiana? Tunapotofautiana tusilipe kisasi tukawa na hasira juu ya ndugu zetu. Ni vizuri zaidi mtu ukiwa na hasira usifanye jambo lolote muda huo. Ondoka kwa muda kutoka kwenye mazingira hayo ya hasira. Umwombe Roho Mtakatifu akuangaze ili ujue nini cha kutenda. Wakati mwingine unaweza kufanya jambo fulani kwa hasira, lakini baadaye ukajilaumu kwa maamuzi hayo. Roho Mtakatifu yuko ndani ya roho zetu, lakini hatumpi nafasi kumwomba ushauri na mwanga wake. Tuisikilize sauti ya Roho Mtakatifu kupitia dhamiri zetu. Familia inayompa Mungu nafasi huishi kwa amani.
Hii ni kwa sababu wamejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Wanaimani kwamba kila litakalotokea limeruhusiwa na yeye. Wanaishi bila wasiwasi, bila woga, hata katika changamoto mbalimbali wanavumilia kwa sababu wanaamini Mungu atawaondolea magumu yao. Wanamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kusali sana, kufanya kazi kwa bidii na majitoleo mbalimbali. Ndugu msikilizaji, baada ya kusikiliza au baada ya kuona hivi viashiria vitatu ambavyo ni moyo wa sala, upendo na amani, sasa tuangalie majukumu ya kila mmoja katika familia ambayo inampa Mungu nafasi ya kwanza. Familia inayompa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yao ni ile inayompendeza Mungu, yaani kila mwanafamilia anamtumikia Mungu kupitia hiyo familia yake. Kila mwanafamilia anatimiza wajibu wake ipasavyo bila kusukumwa, bila majivuno na wala bila ya kulazimishwa, maana anaona ni sehemu ya utume wake. Katika sehemu hii nitaongelea juu ya majukumu ya wazazi, nikianza na baba na kufuatia mama, na kueleza matunda yanayotokana na familia inayompa Mungu nafasi, jinsi watoto wa familia hii wanavyopaswa kuwa. Tukianza na majukumu ya baba, tuangalie sifa za baba katika familia hii. Baba, sifa ya kwanza, baba mwenye hofu ya Mungu. Baba anayesali akijua nguvu zake amepewa na Mwenyezi Mungu, akiwaombea wanafamilia ambao wako chini yake, yaani mume, mke wake na watoto wake, kwa sababu baba ndiye kichwa cha familia. Akiomba aweze kuiongoza familia vema, akiomba ulinzi dhidi ya mwovu. Lakini kazi nyingine au sifa nyingine ya baba ni kumheshimu mke wake. Baba anamheshimu mke wake kwanza kabisa kama binadamu kama yeye, lakini zaidi kama sehemu ya mwili wake. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24, sema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kumheshimu mke ni pamoja na kumwomba ushauri, kusikiliza mawazo yake. Sio kila kitu unafanya unavyotaka, mpaka vitu vingine hata mke wako anashangaa hiki imekuwaje? Ni kwa sababu hujamshirikisha. Kumheshimu ni pamoja na kumwomba msamaha endapo umemkosea na kumsamehe anapokuomba msamaha. Kuwa mwaminifu kwake, kuishi naye, kumjua anapenda nini, kujua anaweza nini na mapungufu yake. Lakini pia baba anayewapenda na kuwaheshimu watoto wake. Najua kwamba baba ndiye kichwa cha familia. Lakini kuwa kichwa cha familia haimaanishi ukose heshima kwa mke wako na watoto wako. Baba ambaye anamcha Mungu lazima atawapenda watoto wake na kuwaheshimu. Kuwaheshimu pamoja na kutotumia lugha mbaya mbele ya watoto, kutofanya maovu mbele ya watoto, kuwapa mahitaji yao muhimu kama chakula na elimu. Lakini baba anayetimiza pia majukumu yake ya kulinda familia. Baba akiwa nyumbani, mke wake na watoto wake wajisikie kwamba wapo sehemu salama, wakijua kwamba kuna mwamba. Baba akiwa nyumbani, watoto wajisikie kwamba Kuna mtu hapa ambaye tatizo lolote likitokea, basi yeye atakuwa mtu wa kwanza kukimbilia. Lakini pia baba anayependa familia yake, umeona mke na watoto. Kupenda familia ina maana ya kuwatafutia mahitaji yao muhimu. Baba anayewafariji mke na watoto wake wakati wa changamoto. Ni wazi mara nyingi familia zetu zinakumbana na changamoto na magumu fulani, lakini kazi ya baba ni kuwafariji mke na watoto. Baba asianze kulia na wanafamilia wote. Kwa sasa wote wakilia, faraja itatoka wapi? Baba anajitoa kutafuta mbinu za kutatua changamoto huku akiwatuliza watu wake. Baba anajitoa kutafuta mbinu za kutatua changamoto. Baba anawahakikishia amani na usalama katika familia. Baba pia ni mwalimu mkuu wa familia. Katika familia, baba ndiye mwalimu mkuu. Anawafundisha wote, mke wake na watoto wake. Elimu ya kwanza ya kiutu, maadili, kiroho kwa mtoto inapatikana kwa wazazi. Baba inampasa kuwa wa kwanza kabisa kuwafundisha watoto wake. Elimu kwa mtoto inayopatikana kutoka kwa mzazi haiondoki kamwe. Hii ndio maana unaweza kusikia watu wengine wakisema, nilipokuwa mdogo baba au mama aliniambia kitu fulani au alinikataza kitu fulani. Basi tukamilishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, Malkia wa Familia, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ulikuwa nami Frateri Dismas Mwombeki wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa kwanza wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.